Karibu Tuzo Online.
Machozi.
Hamna.
Eh.
Hali yote bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant, namshukuru sana Mungu wangu.
Mm.
Kingine bwana, nawashukuru sana wachezaji wangu. Sana sana, technical bench kwa ujumla. Nawashukuru na wana Simba wote tuliokuja katika uwanja wa Amani kuja kushuhudia fainali.
Eh.
Nimefarijika, nimefurahi.
Eh.
Kilichotokea tumekiona.
Eh.
Nawapongeza sana wachezaji wangu. Mechi ya leo itakiwa hata kuumiza kichwa wala nini.
Eh.
Mwamuzi kaja na maagizo ya mwanamme wake ambaye ndio makamu wa rais wa Kafu.
Eh. Eh.
Yaani refa kaja na maamuzi ya mwanamme wake anayempa fedha kana kwamba yeye anaishi.
Eh. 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 Eh.
Hilo ndo nakwambia mimi hapa, mzee wa mipasi milioni.
Eh.
Refa leo katuharibia mpira.
Eh.
Refa katuharibia mpira, kaharibu fainali yetu, vijana wamepambana.
Mm. Mm.
Kalazimisha tuwe pungufu.
Mm.
Vijana wamepambana kwa hali na mali.
Eh.
Clear goli. Hataki goli, anashindwa kwenda kujiridhisha kwenye VAR.
Eh.
Kaja na maagizo ya mwanamme wake ambaye ndio rais, makamu wa rais wa Kafu na ndio mwenye timu hapa ya Berkane.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Hayo ni maneno yangu mimi, pasi milioni kama milioni.
Mm. Mlikuwa mnashinda leo pasi milioni.
Kweupe, kweupe, wana Simba yote tulikuwa tunajua game yetu, game ilikuwa nyepesi.
Eh. Eh, lakini mmeruhusu goli.
Tumeruhusu goli tayari, unaona hata kocha alishaamua kutoa beki, katuvuruga hata kwenye system ya formula yetu. Unapomtoa wakili msomi Yusuf Kagoma mapema kipindi cha pili, na alijua kipindi cha pili ndio kipindi cha ubaya ubwela, na wafanyaji hawa na walegeza dakika zote, ile filimbi utakuwa kama ilikuwa ndo kama ulimi wake.
Ah. Mm.
Nachosema haya ni maagizo ya mwanamme wake ambaye ndo makamu wa rais wa Kafu.
Mm. Mm.
Yule refa, nachokwambia mimi mzee wa mipasi milioni, mwanamme wake anampela kula ndo rais wa Kafu, makamu wa rais wa Kafu.
Eh. Eh.
Hilo halina ubishi wala nini.
Eh. Sawa, pasi milioni. Safari inakuwaje? Unaanza leo safari?
Ami safari kama kawaida, kesho tarudi na timu kama kawaida.
Wanakusubiri Bandari.
Bro, wacha wanisubiri, kila mtu kashuhudia fainali.
Wewe wanakusubiri Bandari. Eh.
Fainali.
Maana nimeambiwa bana pasi milioni tunamsubiri sana.
Hakuna shaka.
Eh.
Wachezaji wangu wamepambana kwa kadiri na mali.
Mm.
Mwamuzi leo kaja na matokeo yake, katuharibia fainali.
Mm.
Katuharibia fainali kabisa.
Mm.
Tena mimi nachoshukuru mashabiki wenzangu wa Simba Sports ni mashabiki ambao wenye akili timamu.
Wavumilivu. Eh.
Vinginevyo saizi ule refa kila mtu angekuwa anaondoka, huu labda na sikio, huu na kidole, huu na kucha, tungeondoka naye hapa hapa kudadadeki. Tungemuonyesha ubaya ubwela. Katuharibia fainali ule refa, lakini najua ya maagizo ya mwanamme wake.
Goli safi kabisa la Mukwala lile.
Clear goli. Sisi hatungegawana, lakini kwa vile sisi wastaarabu na huku tuko kwenye uchumi wa blue.
Mngegawana. Eh. Eh. Eh.
President anabaya Hussein Mwinyi, vijana wamepambana kwa kadiri na mali.
Eh. Eh.
Blow, Simba sio kuku na Simba nyati, wenyewe wameshuhudia na waamini. Fainali ilikuwa tamu kweli kweli.
Msimu ujao sitashiriki?
Mwamuzi tuko nao klabu bingwa, sio shirikisho tena, klabu bingwa. Hawa si ndio mabingwa Morocco, sisi ndio mabingwa hapa.
Mna hamu kukutana nao? Mna hamu kukutana nao?
Ha?
Eh?
Wenyewe kwanza hawataki tena kukutana na Simba.
Eh.
Hawa hawataki tena kukutana na Simba bro.
Eh. Ya mnataka mechi ya kwanza kwanza?
Vyovyote vile tena hata fainali mbili kama ndio tumko fainali, tukacheze kwao huko Berkane na refa wewe huyu ambaye mwanamme wake ndio makamu wa rais wa Kafu.
Mm. Eh, au huyu fresh kabisa. Eh. Bana wanasubiri da.
Kama kawaida, si ndio nyumbani?
Wale usiziona zile hatuchezi zile pasi milioni.
Watajua wenyewe tarehe 16, tarehe 15 mwezi wa 6 kama kawaida Lupaso.
Hawaleti Eh, wale
Watajua wenyewe. Wasipoleta klabu bingwa, sisi ndio mabingwa kama kawaida.
mnawakilisha nchi.
Tuna umnalo.
Hamna baya.
Usione tunatembea na kombe hivi, tuna kombe.
Eh, nimeliona bana hili.
Nyanyua kombe letu. Bado tuna kombe.
Ah. Ah, mna kombe kumbe.
Tuna kombe.
Zimepigwa pasi ngapi leo milioni?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana, milioni 995.
Basi safari njema bana, pasi milioni.
Pamoja.
Of course tumepoteza, lakini kuna nyanja fulani ambazo tunaenda tunajifunza. Hatuna sisi kwenye kafu mle, hatuna watu. Hatuna watu kwa sababu gani? Timu zinazotoka katika ukanda wa UNAF ni timu asilimia kubwa zinakuwa zinafaidika. Yaani timu zinazotoka ukanda wa UNAF, kwa maana nikimaanisha Egypt, Morocco, Algeria, Tunisia, ni timu ambazo zina of course zina favor kwa namna moja ama nyingine. Kwa nini nakwambia hivyo? Referee huyu Almeida kama sijakosea, huyu anatoka taifa la Mauritania. Mauritania na Morocco ni nchi ambazo zimekaribiana, lakini hazipo katika ukanda mmoja. Yaani kwa mfano Tanzania na Kongo ni nchi ambazo zipo zimekaribiana, lakini hatuko ukanda mmoja. Huyu CECAFA, huyu ukanda mwingine. Kwa hiyo hiyo hapo inakujenga picha gani kwamba referee anatoka katika nchi ambayo ipo taifa na nchi nyingine.
Kiakili tu wewe mwenyewe unajiuliza, unaona hapana. Lakini kuna wale marefa watano bora kabisa katika ile role ya marefa watano bora akawekwa tu huyu huyu ambayo ni game ya away. Kinini ambacho kinachokuingia akilini? Kwa hiyo mwenye macho hawambii wewe, naona maamuzi ambayo alikuwa anatukosti hapa. Yusuf Kagoma hata ile yellow ya kwanza hakustahili kupewa yellow ya kwanza, lakini ni kocha referee anakutengenezea mazingira kwamba uharibu akumalize, alafu ndio aanze kutoa zile ambazo yani unexpected. Kwa hiyo of course tumepoteza, lakini CAF waamuzi wametuonea in short. Kwa sababu gani? Katika CAF kuna mtu anaitwa Fouzi Lekjaa. Huyu Fouzi Lekjaa ni makamu, yani wa Motsepe, makamu wake ndio Fouzi Lekjaa, ambaye huyu Fouzi Lekjaa ndio huyu mdhabi, yani alikuwa katika executive director wa hii RS Berkane. Kipi ambacho kinakuingia katika akili yako? Kuna mambo mengine huhitaji elimu kubwa, unajua kabisa hapa in short game tumedraw, niseme tumepoteza, hatujachukua kombe, ila asilimia kubwa sana tumeonewa. Wao goalkeeper anapoteza muda, referee anakimbia huko, alafu anamuonyesha saa, nitakupa kadi. Lakini sisi tukio moja tu njano, tukio lingine njano. Of course ndio hivyo ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo unazungumza ni kama ulikuwa mpango mkakati wa mkose ile kombe.
Hapana, hatukuwa sisi ile kombe tulikuwa tunalitaka. Rafiki yangu nimekuja nimeprint, unaona hili tunabeba yani mgongoni, mgongo mzima. Na nilikuwa ninataka kwamba tukimnyanyua tu afu na vua hii hapa inakuja, alhamdulillah tumebeba. Sasa ona yani yes, unaona?
Hebu yenyewe kwanza sijaona vizuri. Yenyewe mpaka kumbe ulichora na kombe kabisa.
Yani tungeshinda sasa.
Huu mfuko siuoni vizuri.
Unaona? Hiyo ilikuwa kombe kabisa, yani nilikuwa tumejipanga. Nilikuwa tuna of course.
Kumbe uliprint kabisa.
Kwa hiyo si nilikuwa najiamini na tumecheza kila kitu tumekamilisha uwanjani. Yani leo Joshua Budo Mutale kama Messi, yani tunasema anateleza kama kishada, lakini unexpected haijawa riziki. Tupambane tuangalie na nafasi nyingine, lakini hii inaonyesha kuna taa fulani inawaka kwamba vilabu kutoka huku CECAFA, kuna Afrika Mashariki na Kati, kuna taa fulani inaonyesha kwamba ndani ya miaka hii mitatu minne kidogo tunaenda tunafanya nini, tunasogea. Kwa hiyo tumekosa treble, sasa nahamishia majeshi yangu NBC Premier League pamoja na CRDB.
Mnataka mkalipize kisasi kule.
Mimi nilikuwa nataka nichukue treble, lakini treble haijawezekana.
Utakuwa nzie kumbe CAF.
Makombe matatu lakini haijawezekana basi.
Na huku si bado. Si mechi wao wenzeni swala letu timu.
Sasa hiyo kwao mimi si hiyo wao kwao mimi sijui, ila tunajipanga kwa ajili ya kujifuta machozi kwa ajili ya kombe la NBC pamoja na CRDB Federation Cup. Kwa hiyo tunajiandaa, Mungu akijalia tunaenda zetu wapi? Tunaenda Manyara. Lakini pia pongezi za dhati kwa watu wote ambao waliotoka mikoani, mikoa mbalimbali. Leo nina ndugu zangu wale wametoka Geita, wakina Ngosha Petro, unaona wakina Shutu, wote wametoka mbali kuja kuangalia hii game.
Furahi leo.
Sana vibaya mno.
Sana sana,
Kwa nini kimekufurahisha?
Tunajenga timu, kombe ilikuwa bonus.
tunajenga timu
Kumbe nyinyi mnajenga timu.
Ndiyo tunajenga timu,
tunajenga timu,
Wala hamna pressure.
hatuna pressure, kombe ilikuwa bonus.
hatuna presha.
Kwa hiyo hujalia kabisa.
Kombe wapi, tunaona furaha zetu, tunaona
Aka
Mna furaha zenu.
sura zetu, yes,
tuna shida gani
Burudani kabisa.
yani burudani, yani wachezaji wamepambana kwa uwezo.
kabisa?
Amekukosha nani? Mutale.
Mutale kwa kweli kafanya vizuri sana, yani
Joshua ndio kila kitu.
Jojote kila kitu.
hata Mpanzu amecheza vizuri sana, ila Pin-Pin Camara anazingua.
Lazima. Okay, umeyapokeaje matokeo leo? Umefungwa na mimi personally nilikuwa na vibe sana.
Nimeyapokea tu kwa sababu yamekuja. Nimeyapokea kama yalivyokuja, hamna namna.
Wakati filimbi ya mwisho inapulizwa ulifanyaje? Ujisikiaje?
Nilimshangilia refari.
Wewe ulitegemea nini leo kama mtashinda?
Mimi leo nilitegemea ushindi.
Kabisa.
Lakini haijawa hivyo.
Unaamini kama mambo yatakuwa vizuri?
Inshallah.
Bana.